Tuhuishe usiku katika masiku haya, na miongoni mwa mambo ambayo tunafaa kuyafanya katika masiku haya ni kufunga saumu siku 9 mfululizo, toka tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. Siku 9 tufunge, pamoja na kwamba hakuna dalili ambayo wanazuoni wanasema kwamba hakuna dalili ambayo inaonesha Mtume sallam aliwahi kufunga hizi siku 9, lakini Mtume sallam alikuwa akifunga sana. Bi Aisha anasema Mtume kuna wakati alikuwa akifunga mpaka tukifikiri kwamba Mtume hatokula tena, na wakati mwingine anaanza kula tunafikiri kwamba hatofunga tena. Mtume alikuwa akifunga sana, alikuwa hawachi hizi saumu. Lakini Mtume pamoja na kwamba hakuna dalili imani inaonesha kwamba Mtume aliwahi kufunga, lakini Mtume amesema haya ndio masiku ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake akifanya matendo mema. Na katika matendo mema hakuna zaidi ya saumu jamani. Saumu pia ni matendo mema yani. As-siyam la mithla lahu. Saum haina mfano wake. Saumu ni tofauti kubwa sana mtu kula kula. Kula kula wakati mwingine inamletea mtu maradhi. Lakini saumu, unapokuwa ndani ya saumu, saumu mara nyingi inamkumbusha Muislamu Mwenyezi Mungu. Ndio ona katika mwezi wa Ramadhani watu wanajazana misikitini. Saumu inamkumbusha Muislamu. Watu wameacha maasi, wameacha mabaya ambao walikuwa wakiyafanya. Saumu inakuambia enda msikitini mapema ukawahi safu ya mbele. Saumu inakuambia nenda ukasome Qur'an. Saumu inakuambia kawahi swala ya jamaa. Saumu inakuambia toa sadaka leo. Saumu inakuambia mtembelee fulani, mjulie fulani hali. Saumu inakuambia inamisha macho unapotembea barabarani. Saumu kinyume na mtu anayekula ameshiba. Mtu mara nyingi akishakula ameshiba anafikiria kwenda kulala, mwingine anafikiria kwenda kufanya deal fulani ambaye si halali, na mwingine anafikiria kwenda kufanya mambo ya haramu, kwa sababu kuna baadhi ya haramu mtu hayafanyi akiwa na njaa mpaka ashibe mwanzo. Yaani mtu leo anatumia neema ya Mungu alafu anamuasia naye Mwenyezi Mungu. Wewe muulize yeyote anayefanya maasi, muulize mlevi, mtafuna miraa, mzinifu, atakwambia huwezi kuyafanya matendo hayo ukiwa na njaa. Yaani mtu anatumia neema ya Mungu alafu anamuasia naye Mwenyezi Mungu. Wala haula wala quwwata illa billah. Mtu anakuambia lazima mwanzo nile biriani ya nguvu, alafu ndo nichukue miraa yangu au nichukue pombe yangu au nifanye kitendo fulani kichafu. Unatumia neema ya Mungu alafu unamuasia naye Mwenyezi Mungu. Lakini angalia saum. Saum itatukumbusha sisi tuyafanye yale mengi ambayo tunafaa kuyafanya katika masiku 10 haya. Katika masiku 10 haya. Kwa hivyo tufunge toka tarehe 1 mpaka tarehe 9. Na tarehe 9 ndio inakuwa ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa yani. Na ndio siku kubwa duniani vile vile. Katika masiku ndani ya masiku ni siku ya Arafa. Umefahamu? Ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia ndani ya Qur'ani katika sehemu nyingi. Hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawacha mamilioni ya watu kutokana na moto wa Jahannam. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawawacha mamilioni ya Waislamu, mabilioni hasa, kutokana na moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Na ndio siku zote Mwenyezi Mungu anateremka usiku kulingana na hadithi ya Mtume. Lakini siku ya Arafa anateremka mchana. Anawaona watu walivyosimama katika uwanja wa Arafa, mamilioni ya watu, na wengine ambao hawakujaliwa kwenda haji wanafunga saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika, ma arada haula, hawa watu wanataka nini hawa? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu, anamwambia hawa watu wanaitaka pepo yako, washawahi kuiona? Mwenyezi Mungu anawauliza, wanasema la, hawajawahi kuiona. Vipi itakuwa wakiiona? Basi waandikeni wote hawa, mimi nimewaingiza peponi. Na wanatahadhari na kitu gani? Wanaogopa nini? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu, wanasema hawa watu wanaiogopa moto yako. Mwenyezi Mungu anawauliza washawahi kuiona hii moto? Wanasema la, hawajawahi kuiona. Je, wakiiona itakuwaje? Basi waandikeni wote hawa, mimi nimewatoa katika moto wa Jahannam. Na ndio unaona mahujaji wako kule hawaruhusiwi kufunga. Mimi na wewe ni siku kubwa sana mtu kufunga saumu. Kama utashindwa kufunga masiku 9 haya kujikaribisha kwa Mola wako, basi angalau saumu ya Arafa isikupite. Na ikiwa utafunga ni bora zaidi. Ikiwa utafunga siku 9 zote ni bora zaidi, utakuwa ni maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya Arafa na siku ya Idi. Na hii masiku utakuwa umeipa haki yake inavyotakana kupewa, kwa sababu ni masiku ambaye haiji hivi hivi.